Hapa. I'll be like
Wanabunge oye. Mambo ya loan sitaongelea juu Ruto ni loan. Ruto mwenyewe ni loan. So jajijazie. Mimi nasema should we work with the DPP or president? Unajua shule ni kitu ya muhimu sana. Education ni kama mtoto ya kulelewa, kuzaliwa. You have to go, what, ukienda kwa hospitali kuna kitu inaitwa MRI. MRI ni kama kutoa mtu mwenye amelemewa ama amekuwa kifara ama amekuwa chizi. Unaanza kumorientate. So in the structure of government, Mr. Dennis na nani na Kolomani. Now let me tell you today. We have three arms of government. Kwa hivyo kwa hiyo three arms of government hakuna nani deputy president. Mtu wa mkono hawezi panga Wakenya. So kuja hapa kwa ngamba DP, wewe ni kama zombi. Deputy president ni mtu wa mkono, ile anaambiwa kitu ya kufaa. Yeye anaambiwa enda Kirinyaga ulale mwezi 3 nakaa. Asionekane Nairobi. So if you are learned, siku moja nawaambia ndugu zetu, mkitaka kusimama, msijai tamani kiti ya deputy ya mtu yeyote. Deputy mama ya nyumba.
Unageuzwa kila saa.
So mumwambia deputy isikuwa agenda hapa, ni kama unaongea kuhusu ndege inapaa mbinguni ya upuzi na kule kinapata huko juu inakuja chini kukula. So nikienda directly to the matter about what we call the stand of the nation now. Na niliwaambia kitu moja, tuchukue 1 month tukuwe serious na hii debate hapa. Mimi am so worried. Na mimi naomba Mungu sana, Mungu abariki Kolomani, uendelee kukaa na nguo imekata juu. Hauelewi. Kenya wako na njaa. If somebody can come here and say Ruto anafanya kazi, unajua mimi nashangaa sana. Atakuja hapa wewe mtu mzima uko na watoto na bibi na mama yako nyumbani na baba wanahangaika na hujatuma for the last 1 month hata 500. Alafu kuja sema hapa serikali inafanya kazi, ati ndugu yangu Musalia Mudavadi na nilipeleka tu kitu moja tu Vihiga, dip ya choo, dip ya kufuga ng'ombe, na wewe ni ng'ombe. What I'm saying is this today. We are now serious in every elected leader in the Republic of Kenya. Be it Azimio, be it UDA, they must be serious with Kenyans. We are dying. Unaona Dennis ako na kiatu mzuri na kilongi imetoboka. Alafu unakuja kusema hapa sikila nafanya kazi.
Order, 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 order.
So let's take this matter serious.
Order, order, order. Order, order, order.
Unajua kitu moja Wakenya wajui. Leo nataka nichukue Mr. Speaker, utanisamea kidogo. I won't take time to explain these guys what this thing mean. Unajua mnabeba hii kitu ni kama pale kwenda kuangalia kwa YouTube uliongea nini. But by the end of the day, kuna ule mama wa Soweto, ule mtoto wa Soweto, ule mtoto wa ghetto anategemea sisi tuongee asaidie. Alafu nakuja hapo na upusi kusema Sakaja ameleta maragwe. Ama kuja kusema tunafanya kazi. Hatuna kusema ati mipango ya 2027, at 2032 Mudavadi atakuwa president. Na saa hii ndugu yake atakufa njaa.
Bwana Spika, kwanza tulie kwanza, hatutakubali mtu anataja jamii hapa.
Akili yake iko mzuri.
We, kidogo tu.
Kama ni hivyo Bwana Spika, Bwana
No, I'm saying this, Mr. Speaker. I'm specific to Kalomali, sio wewe.
No, mtu hapa.
sio wewe.
Sio wewe.
Kuna mtu anataka
We, order members. Members.
Hiyo ni yako.
tolewa kwa bunge kwanza akae nje Bwana Spika.
Hiyo sasa Sergeant Atama yako na kuna speaker on the ground. Mimi kazi yangu ndio kuelimisha Wakenya.
Huyo mtu mwenye amesema ashaenda.
What I'm saying is this. Ile siku tutachange mind yetu, tujue hasa kabisa hawa watu wote wamekuja hapa na waongei, wanakuja kusikiza nini hapa. Tutakuwa tuangwana sana. Because ukitaka kuangalia upusi yetu utaenda kwa YouTube kae kwako angalia. Lakini wakati mtu amekuja hapa kuchukua time yake na kuna na bibi amekuja hapa kusikiza, alafu anakuja kusema upusi hapa. Na yeye anataka kupiga tu na mawe. Unajua kuna watu hapa wakutana tu kwa corridor yote. Either yeye akufe ama Ruto akufe. Alafu anakuja kumwambia tunafanya kazi. I'm saying this, all elected leaders in the Republic of Kenya, you'll be held responsible by the end of the term. Kwa sababu haukuchaguliwa kwa mrengo fulani. Kuna watu walipigia Magoba kura hapa na si Waluhya. Kuna watu walipigia Magoba kura hapa na hawakuwa wamependa, walipenda chama. Walikuwa na expect delivery. Si umetaka kuja kuongea upuzi hapa juu ya maragwe. So if I'm finalizing, I'm saying this now, let me leo tell you I want to beat the UDA and I beat others Azimio. Since then, now what tuliambia tungoje 90 days. It was a lapse. What's the report on the table? Tuende mawe ama Ruto ameleta kitu? Hiyo ndio swali. Because what I know today, ile siku kwa tutoe Ruto ilipita kitambo sana. Hii 5 years atakuwa president. But now kazi yetu sisi kama wanabunge wa hapa Jacaranda na the elected Azimio leaders is to push the government to give us the delivery. Ni haki yetu. Juu pesa toleo ushuru ya kuserve Kenyans, si individuals. So kuja hapo kwanza kwa pusi ingine, mimi siku moja napiga mtu na mawe hapo, Mr. Speaker, nisamehe. Because naangalia, unajua usiangalie wewe peke yako. Usiangalie pikipiki yako. Kuna mwingine ana pikipiki, kuna mwingine analala kwa ile kona. Alafu yeye anasagilia hapo dirisha anaongea MP ujambao. Piga dirisha mawe, mimi nitakulipa. We are so hungry. Mr. Speaker, nimeongea sana kwa uchungu mingi sana lakini unisamehe. Sasa mimi niko na request moja. Kwa dakika moja umenipea. Kuna mwenye tunaenda nao mbinguni, anataka kusalamia ndiye aende. Mr. Jerome, chukua kitu mimi niende.
Wacha niongee.